Bismillahir Rahmanir Rahim. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastaghfiruhu wa nastahdihi wa na'udhu billahi ta'ala min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Innahu man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil falan tajida lahu waliyyan murshida. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa safiyuhu min khalqihi wa habibuhu. Nashhadu annahu balagha ar-risalah wa adda al-amanah wa maha adh-dhulmah wa jahada fillahi haqqa jihadihi hatta atahu al-yaqin. Fasalawatu rabbi wa salamuhu alayhi ma ta'aqaba al-layl wan-nahar. Amma ba'd, fa inna asdaqa al-hadithi kitabullahi ta'ala wa khayra al-hadi hadi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam wa sharra al-umur muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fi an-nar. Allahumma inna na'udhu bika min adhabin nar. Amin rabbi amin. Tukiwa tunaishi katika Riyadhus Salihin, bustani ya waja wema, mlango nambari 253, babu karamat al-awliya wa fadlihim. Babu karamat al-awliya wa fadlihim, mlango wenye kuzungumzia makarama ya mawalii pamoja na ubora wao watu kama hao. Huu ndo mlango ambao tunaanza. Walillahi alhamd, tumeshazungumza aya ambazo Alimamu Nawawi rahmatullahi alayhi ameziweka mwanzo wa mlango huu, nazo zilikuwa ni aya ya 26, 24 mpaka 26 katika sura Yunus, na kadhalika aya ya 25 mpaka 22 mpaka 25, la 25 mpaka 26 sura Maryam, na kadhalika aya 37 katika sura Maryam, aya 37 katika sura Ali Imran, na vile vile tukataja aya katika sura Al-Kahfi kuanzia ya 16 mpaka ya 17. Leo insha Allah biidhnillahi ta'ala tunaanza na ahadith ambazo zimekuja kueleza karama za wajawe, za wacha Mungu, karama za mawalii wa Mwenyezi Mungu. Na tumeshaeleza walii ni nani. Inshallah kama tutakavyokuwa tunakwenda yatajidhihirisha haya taratibu. Hadithi ya kwanza, bismillahir rahmanir rahim, ni hadithi ya Sayyiduna Abi Muhammad Abdurrahman ibn Abi Bakr as-Siddiq radiyallahu anhu. Huyo ni bwana ambaye ni mtoto wa Sayyidina Abi Bakr radiyallahu anhu kama inavyoonyesha jina lake. Huyu bwana ni mtoto wa kwanza wa Sayyidina Bakr radiyallahu anhu, na alizaliwa Maka, alikufa mwaka 58 Hijiria, alifia hapo hapo Maka. Naye ni kijana wa kwanza kabisa kama tulivyokwisha kusema. Katika hadithi hii anahadithia mambo ambayo yamemtokezea wakati akiishi na baba yake ambaye ni sahaba wa mtume wa kwanza kabisa Sayyidina Bakar radhiallahu anhu. Anahadithia Abdurrahman huyu asema kwamba anna ashaba suffa, kwamba hawa watu wanaoitwa watu wa Suffa. Tulishataja zamani katika darasa zetu kwamba ashabu suffa ni nani, labda turudie kwa kifupi tu. Hawa ni watu waliokuwa wakiishi katika msikiti wa Bwana Mtume wa Madina. Wakati Bwana Mtume alipokuwa Madina, walikuwa wanakuja wageni kutoka katika sehemu mbalimbali kuja kuonana naye, kuja kuslimu, kuja kujifundisha dini. Wakawa wengi wanaokuja pale, wengine maskini hawana jamaa, wakawa wanakaa msikitini.
Tumeelewana eh? Wakawa wanakaa wapi? Msikitini. Na sehemu hii inaitwa Sufa ni sehemu ambayo kwamba ilikuwa kibla wakati Waislamu walipokuwa wakielekea Baitul Maqdis. Sasa kilipogeuzwa kibla, sehemu ile ikawa iko tupu ya msikiti, pembeni labda sehemu ya unyuma ikawa iko wazi. Pale ndo wakawa wanakaa mabwana, wakifika wanakaa pale, wanaendesha maisha yao, kwa maana kwamba wanalala pale na huku wanakwenda katika shughuli pamoja na Bwana Mtume, kama ni vitani, kama ni wapi, kama ni wapi, kama ni wapi. Tumeelewana eh? Kwa hiyo ilianza sehemu hii miaka mwezi wa 6 baada ya kubadilishwa kibla kupelekwa kwa Bwana Mtume na elekea Makka badala ya Baitul Maqdis. Watu hawa walikuwa ni wengi, mabwana wakubwa wakubwa. Miongoni mwao walikuwa bwana huyu Sayyidina Bakar radhiallahu anhu, Sayyidina Abu Huraira radhiallahu anhu, Sayyidina Abu Huraira. Mwingine alikuwa Ka'b ibn Malik, mwingine alikuwa Sayyidina Haritha ibn Nu'man al-Ansari. Walikuwa wengi, wanasema waandishi kati ya 70 mpaka 80 walikuwa ni wengi, na hawakuwa wakikaa pale kama hoteli. Walikuja kwa ajili ya mambo fulani, labda kujifundisha dini, kuslimu, kuleta habari kwa mtume kadha. Wanakuja wanaondoka. Ikawa kuna kipindi wanakuwa wengi, kuna kipindi wanakuwa kidogo, kulingana na wakati. Anakaa mtu labda mtu kutoka Yaman, labda mtu kutoka wapi, anakaa pale muda kiasi miezi mitatu miwili, kiasi anachoweza, kisha anaondoka. Kwa hiyo hakukuwa na idadi maalum labda 50. Walikuwa kuna kipindi wanazidi, kuna kipindi wanapungua. Hata Abu Dharr Al-Ghifari vile vile alikuwa ni miongoni mwa hao. Qais, mwingine akiitwa Qais ibn Tafa, Wathila ibn al-Asqa, Sa'id ibn Amir al-Jumahi, huyu ni bonge la sahaba Sa'id ibn Amir vile vile alikuwa sehemu hiyo. Sulaiman lana Salman al-Farisi vile vile naye alikuwa kaa hapo. Tumeelewana? Wengi wengi. Hudhaifa ibn al-Yaman vile vile alikuwa ameishi sehemu hiyo vile vile. Khabbab ibn al-Arat vile vile, Zaid ibn al-Khattab, hata Abdullah ibn Mas'ud kuna kipindi vile vile alikaa pale. Tumeelewana? Kwa hiyo hii ni sehemu ilikuwa wanakaa vigogo pale, na ndio maana wamekuwa wamepata mambo mengi kwa Bwana Mtume kwa kule kumlazimu kuwa wamekaa karibu naye, asubuhi wapo naye, mchana wako naye, usiku, na hawakuwa mzigo, walikuwa wakisaidiwa na masahaba chungu zima, kama tutavyoona hii hadithi ya kwanza hii inaeleza habari kama hii. Sasa anasema Abdurrahman anasema kwamba anna ashab as-suffa, hawa watu hawa wanaitwa nani? Ashabu as-suffa ambao tumewataja. Hawa mabwana hawa kanu unasan fuqaraa, walikuwa ni watu maskini. Tumeelewana eh? Walikuwa ni watu maskini. Wa anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallama qala marra, na kwamba bwana mtume rehma na amani zimshukie, kuna wakati fulani alisema, man kana indahu ta'amu ithnaini falyadhhab bithalith, wa man kana indahu ta'amu arba'a falyadhhab bikhamisin wa bisadis. Kuna siku mtume akatoa tangazo, jamani ye, yule ambaye kwamba nyumbani kwake mathalan leo chakula cha kama muda kama huu, yule ambaye kwamba nyumbani kwake ana chakula watu wawili, basi na mchukue mtu mmoja watatu akale naye, na yule mwenye chakula cha watu wanne achukue watu wawili ende nao. Yani kama hapa msikitini sasa tukatoa tangazo, wamekuja labda wageni, wamekuja kutoka pale Afrika, jamani nye, tunaomba kwa hisani zenu hapa, kila mtu achukue mtu mmoja mmoja hapa. Madhumuni ni kwamba ende akale naye kwa usiku ule, watu wasilale na njaa. Hili lilikuwa ni tangazo la Bwana Mtume, akasema man kana indahu ta'amu ithnain, yule miongoni mwenu ambaye ana chakula cha watu wawili, falyadhhab bithalith, naende achukue mtu mmoja watatu akale naye. Na usiwe mroho, chakula cha watu wawili wanakula watatu wakashiba, na chakula cha watatu wanakula wanne wakashiba, na chakula cha wanne wanakula sita wakashiba. Hii ni siri ambayo Bwana Mtume amesema.
Kwamba chakula kikiwa na kathratu al-aidi, kikiwa na mikono mingi, yani kwa sahani imewekwa katikati, alafu watu wanakula pale pale, chakula kile kinakuwa na baraka. Kinakuwa na nini? Baraka. Tofauti na tunavyojitia uzungu, mambo ambayo hayatuhusu, kila mtu na kijisahani chake, uroho mtupu unakuwa. Kila mtu na kijisahani chake, kaongeza nyama, kaongeza hichi, kaongeza hichi, kisha kainuka kakaa pembeni. La, si Uislamu, na chakula kinakuwa hakina baraka. Tumeelewana eh? Chakula chenye baraka, ile ngoma inawekwa katikati, alafu watu mnaizunguka rubaa, mnaweka pale, alafu mnakwenda mkono kwa mkono, tupa ni tupe, hatua baada ya hatua, tunakwenda zetu. Alafu uone kama utoshiba. Ahadi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba utashiba, kwa sababu kina baraka chakula cha Mwenyezi Mungu. Chakula kile kina baraka ya Mwenyezi Mungu Jalla waala. Tumeelewana eh? Na kuna faida nyingi katika kula pamoja. Moja ni kwamba mimi nime experience mwenyewe kabisa kwamba unapata nafasi ya kuwafundisha watoto wako namna ya kula na watu. Ukizoea kukaa juu ya meza na kila mtu kujitilia mwenyewe, matokeo yake unakuta mtoto yule hajui kula na watu. Siku akenda pahala wakakusanyika watu watatu wanne, anakula kiajabu ajabu ajabu, unashangaa wewe. Mara kapeleka mtu mkono kule kwa mwenziwe akachukua samaki, mara karudisha huku, mara kasogeza pilipili, mara kavuta nini mbatata imeweka katikati, mara katema pembeni. Ehe, mtoto hajui maskini, anajiona kama yuko peke yake. Na pengine pale pana mtu mzima, pengine unamheshimu mtu mzima yule, unabakia kuinamia chini tu, huna la kusema. Makosa yako. Makosa yako. Kama siku moja Bwana Mtume sallam alimuona kijana mmoja anakula, akamwambia nini? Ya ghulam, ewe kijana, samillaha wa kul biyaminik wa kul mimma yalik. Anamfundisha namna ya kula. Ndio unavyotakiwa hivi. Kijana we unapotaka kula fanya nini kwanza? Piga bismillah. Na ule kwa mkono wa kulia, na ule kile kilichokuwa mbele yako. Usiwe kama unacheza draft, mara umepata kingi unakwenda kwa mwenzio. Si mwendo huu wa Kiislamu. Tumeelewana eh? Kwa hiyo kuna siri kubwa sana, na ni vizuri Waislamu tukarudia katika culture, katika mafundisho, katika tabia ya Kiislamu. Kwa hivi anasema Abdurrahman Ibn Abi Bakr radhiallahu anhu, anasema kwamba watu wa Sufa hawa walikuwa wengi. Siku moja Bwana Mtume akasema, jamani nye, mtu ambaye ana chakula cha watu wawili na achukue watatu. Tumeelewana eh? Waman kana indahu ta'amu arba'a, na mtu mwenye chakula cha watu wanne, falyadhhab bi khamisin wa bisadis, achukue watano na wasita ende nao. Au kama qal, au kama Mtume alivyosema, kwa maana kwamba maneno ni kama haya. Almuhimu kila mtu achukue mgeni mmoja. Wa anna Aba Bakr as-Siddiq radhiallahu anhu, anahadithia sasa Abdurrahman mtoto wa Bakar kwamba sasa baba yangu, maana Abubakar akaja na watu watatu. Kaja watu wangapi? Watatu nyumbani. Wantalaqa an-nabiy sallallahu alaihi wasallam bi'ashra. Angalia sasa kiongozi, sifa kiongozi. Sio wewe unamlisha watu watoe alafu wewe hutoi. Huo si uongozi. Utoe wewe kwanza. Jamani, mnaniona mie? Haya, na nyie fanyeni. Tumeelewana eh? Ikabidi Bwana Mtume yeye kasema watu wachukua wawili watatu, yeye kachukua 10. Ndio maana tukaambiwa nini? Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun. Kachukua ngapi yeye? 10. Kabeba Bwana Mtume. Kwa hiyo Bwana Mtume akaondoka na watu 10. Wa anna Aba Bakr radhiallahu anhu, pamoja na 10 hao, na hata Abu Bakr radhiallahu anhu taasha inda an-nabii sallallahu alayhi wasallam, naye pia akaenda kula kwa Bwana Mtume. Tumeelewana eh? Lakini yeye haingii katika sababu ya 10 kwa sababu yeye ni mtu kama nyumbani, mtu wa kawaida. Mara zote anakuwa na Bwana Mtume, anamlazimu, anaandamana naye. Sasa unaona hapa Abu Bakr radhiallahu anhu kwanza katekeleza amri ya Mtume, kachukua watu kwanza kuwapeleka nyumbani, kisha akatekeleza mapenzi yake, kwa maana kwamba akaenda yeye mwenyewe kula kwa Mtume. Kwa hiyo mara zote amri ya Mtume iende kwanza, kisha aje mapenzi yako. Tumeelewana eh? Ehe, amri ya Mtume kuchukua watu, kachukua.
Kachukua watu watatu, kisha naye mwenyewe akarudi kwa Bwana Mtume kwenda kula. Thumma labitha hatta salla al-isha, kisha na hapa lazima utofautishe, kuna al-isha na al-asha, kalimatani tofauti, maana mawili tofauti. Al-isha ni sala ya isha, al-asha chakula cha usiku. Kiarabu ni lugha pana mno, ukibadilisha kitu kidogo tu ushabadilisha maana. Tumeelewana eh? Al-asha ni chakula, al-isha sala. Sasa ukimwambia mtu twende kusali asha bwana, atakuchangaa huyu vipi huyu jamani, tunakwenda kusali chakula. Tumeelewana eh? Sayyidina Bakar radhiallahu anhu baada ya kumaliza kula hakurudi nyumbani kwanza, labitha hatta salla al-isha, akasubiri mpaka akaswali swala gani ya isha pamoja na Mtume. Ina maana hapa tunajifundisha vile vile kwamba hapo zamani masahaba walikuwa kila mapema. Leo si chakula chetu cha usiku nakula saa 3, saa 4, lazima uchelewe kulala, na lau lazima ulale na tumbo liko juu. Hawa watu wamekula chakula, ina maana baada ya maghribi, kwa maana kwamba akakaa Sayyidina Bakar mpaka isha akaswali ndio akarudi. Chakula unatakiwa ule mapema ili kile chakula kipate nini? Kishuke. Umekuja msikitini umeswali, chakula kinashuka. Ukilala chakula kimeshasagika, kimekwenda katika sehemu nzuri. Lakini ukila baadaye isha saa 3 saa 4 alafu kalala, unakuwa tumbo limevimba, unapumua utafikiri kijusi kabana na mlango hivi, sasa napumua karibu ya kufa na huku umelala. Halafu ule mwili unabeba uvivu, alfajiri uamki. Umekamatana na mandi saa 4 ya usiku, umekuja usingizi saa 5, unadhani utamka alfajiri, uamki. Sio mchezo, sahani ya mandi mpaka umalize ile. Hatari. Tumeelewana eh? Mambo mengi yatufanya sisi usiku tusiweze kuswali. Mojawapo ni hili la kula usiku sana. Swali la kula sana hasa katika Uislamu limekatazwa. Mtume kasema nahnu qaumun la naakul hatta najua, sisi ni watu ambao kwamba hatuli mpaka tuwe na njaa. Wa idha akalna la nashba, na tunapokula hatuli mpaka tukashiba. Sasa wewe ipige picha lile sahani la mandi lililouzwa lile, unadhani wewe usile mpaka kushiba? Ushibi una ile unavimbiwa sasa, sio unashiba. Maana kuna kushiba na kuna kuvimbiwa. Tumeelewana eh? Ilitakiwa unakula kitu kidogo, mkate mkavu hivi, labda na chips kidogo kiduchu, chakula kidogo kiasi cha kuweza kukupa nguvu ukalala. Ile ndo siha yako. Ile ndo nini? Siha yako. Tayib. Kwa hivyo anasema Abdurrahman kwamba bwana Sayyidina Bakar radhiallahu anhu akakaa kwa bwana Mtume, thumma labitha hatta salla al-isha, akakaa mpaka akaswali isha, thumma rajaa, kisha sasa ndo akarudi nyumbani. Thumma rajaa fajaa ba'da ma madha min al-layli ma sha Allah, akaja baada ya kupita kiasi cha usiku, kiasi cha Mwenyezi Mungu alipenda. Ina maana baada ya kuswali isha alikaa labda kiasi hivi saa 3 labda hivi, ndipo akarudi. Aliporudi, thumma rajaa fajaa ba'da ma madha min al-layli ma sha Allah, qalat imra'atuhu, akasema mke, ina maana mamake Abdurrahman ambaye ni mke wa Sayyidina Bakar radhiallahu anhu, akasema ma habasaka an adhiyafika, anamwambia mumewe sasa, mke wa Sayyidina Bakar radhiallahu anhu amwambia nani? Mumewe, kwamba nini kilichokufunga huko mpaka umechelewa? Ma habasaka an adhiyafika, nini kilichokufunga na wageni wako? Tumeelewana eh? Maana wewe umeleta wageni mwenyewe huonekani. Tumefahamiana eh? Qala aw ma ashaitihim, akasema Sayyidina Bakar radhiallahu anhu kwamba kwani hamkuwapa chakula? Kwani hamkuwapa chakula cha usiku manake? Qalat, akasema yule mama, abau, sio abu, abau, kwamba wamekataa, hata tajia, mpaka wewe mwenyewe uje. Kwa maana kwamba chakula tumewapa, lakini nini, wamekataa kula mpaka wewe mwenyewe uje. Waqad aradhu alaihim, na walipelekewa chakula. Waqad aradhu alaihim, chakula walipelekewa. Na hapa tunajifundisha jambo jingine, ni kwamba Inavyotakiwa Kiislamu, watu wafike pahala wakae, kisha ndo waletewe chakula, sio chakula kiekwe ndo watu wende. Tumeelewana eh? Chakula kisikae kusubiri mtu, watu wakae wasubiri chakula. Ndio maana akasema nini? Waqad aradhu alaihim, wampelekewa chakula. Au kama mtakumbuka katika kisa cha Nabii Lut, anasema faqarrabahu ilaihim qala ala takulun, faqarrabahu ilaihim, akawasogezea chakula. Mush faqarrabnahu ilaihim, sio tukawasogezea, yani sio tukasogeza chakula kwao. Faqarrabahu, akawasogezea chakula ilaihim, wale watu, sio wao wakasogezwa kwenye chakula. Jamaa, tunaelewana sijui? Ehe, watu mkae chakula kiletwe, ndio mwendo wa Kiislamu huo. Kwa hiyo akasema kwamba waqad aradhu alaihim, chakula wamepelekewa. Qala, akasema fadhahabtu ana, faqala ya Gunthar. Sasa hapa anasema Abdurrahman, mimi nikajificha. Alipokuja babangu mimi nikafanya nini? Nikajificha. Fakhtabatu. Faqala Abu Bakar radhiallahu anhu akasema ya Gunthar. Ile neno Gunthar ni kitu kama mpuuzi hivi au mpumbavu. Sasa Abubakar alikuwa akasirika. Sasa kufika anamwita mwanawe, kisha kasirika, wewe mpumbavu wewe, kama hivi manake. Tumeelewana eh? Unajua mtu akikasirika baba, maana nyingine achagui jina. Wewe bwege anaweza kuita saa hiyo na utaitikia, ndio baba yako atakuita. Kwa hiyo akamwita bwana. Fajadda wa sabba. Abubakar radhiallahu anhu akakasirika, akawiva na huku anatoa maneno, anagomba, anagombeza. Fajadda wa sabba, anagombeza kwa ukali. Waqala, akasema kulu hanian. Anawaambia wale jamani, jamani nyie, haya amani, haya haya, kuleni chakula. Wallahi la at'amuhu abadan, akasema mimi sili kabisa. Kakasirika. Kwa nini wageni wake wale hawakula? Hajajua sababu. Qala, akasema waimullahi ma kunna na'khudhu min luqmatin illa raba min asfaliha aktharu minha. Kama ni kiapo, anasema wallahi ma kunna na'khudhu min luqma, hatukuwa tukila tonge illa raba min asfaliha, isipokuwa kinaongezeka kwa chini kile chakula, kama kina vimba hivi, kinajaa kutokea chini. Aktharu minha, zaidi ya kilivyokuwa, hatta shabi'u, mpaka wakashiba. Anasema Abdurrahman kwamba kila tukila kile chakula kinafanya nini? Kinaongezeka. Wasarat akthara mimma kanat, chakula kile kikawa kingi kuliko kilivyokuwa kabla dhalika. Tunazungumza karamatil awliya, makarama ya wapenzi wa Mwenyezi Mungu. Unaona kazi hiyo? Chakula kile watu wanakula, wamemaliza kula, chakula kile ndio kimejaa zaidi. Fanadhara ilaiha Abu Bakr radhiallahu anhu, akatizama kile chakula sana Bakr radhiallahu anhu, faqala limrati, akasema kumwambia mkewe, ya ukhta bani Firasi. Hii ni kabila ya yule mkewe, anamwambia ewe ndugu wa Bani Firasi. Hapa tunajifundisha kwamba unaweza kumuita mkeo kwa jina la familia yake, madam sio kwa dharau, hamna neno. Ma hadha, nini tena hichi? Qalat, mwanamke akasema, wa qurrati aini laha, mpenzi wangu, alana aktharu minha kabla dhalika, sasa chakula kimekuwa kingi kabla ya hapo, bithalathi marati, kingi mara tatu zaidi. Subhanallah. Faakala minha Abu Bakar radhiallahu anhu, Sayyidina Bakar anafanya nini? Akala. Waqala, na akasema, kaika wazi kabisa, qala innama kana dhalika min shaitani, yani yamina, yani pale aliposema wallahi mimi sili, kile kiapo chake kile anasema kimetokana nani? Na shetani. Sijui mnanifahamu? Alikuja pale akakuta wageni hawakula, akakasirika, akamkasirikia mtoto, akamkasirikia mkewe, na akasema wallahi na mimi sili chochote. Na sisi tunajua sisi baba wa nyumba ukisema huli, shughuli inakuwa hapo nyumbani.
Itakuwa tena mama atatema basi mimi kazi yangu kupika tu, unanitesa mimi napika tu hapa, nahangaika kutwa nzima mie, naungua vile kule yenyewe huli. Unajua wanawake walivyo tena. Tumeelewana eh? Ehe. Ndio akasema na mimi wallahi sili. Sasa alipokula sasa na kesha hapa kule hali, akasema kwamba ile yamini, kile kiapo changu kutokana na nani? Na shetani. Hapa tunajifundisha tena kwamba bwana we, ukila yamini, hata ukila yamini ukaliona jambo la kheri zaidi, basi yamini yako ile vunja. Tumeelewana eh? Kama tutakavyoona mbele. Qala, akasema innama kana dhalika min ash-shaytan, yani yamina. Thumma akala minha luqma, kisha akala tonge. Thumma hamalaha ila an-nabi sallam, kisha thumma hamalaha ila an-nabii sallallahu alaihi wasallam, kisha akabeba akachukua chakula kile akaenda nacho kwa nani? Kwa bwana mtume sallam. Fa asbahat indahu, kikaa kwake. Wa kana bainana wa baina qaumin ahdun, ilikuwa kuna ahadi baina yao na baina watu wengine. Famadha al-ajal, kikapita kipindi. Fatafarraqna 12 rajulan, kisha tukaondoka watu 12. Ma kulli rajulin minhum unas, katika 12 hawa kila mtu naye ana watu. Allahu a'lam, Mwenyezi Mungu anajua mwenyewe. Ma kulli rajulin, basi subhanallah, Mungu anajua kila mtu. Ma kulli rajulin fa akalu minha ajmauna, wote wakala. Abubakar anasema kwamba kulikuwa na miadi kule na watu fulani, wale watu walikuwa 12. Watu walikuwa ngapi? 12. Na wale watu 12 kila mtu ana watu wengine nyuma yake, labda mwingine 6, mwingine 7. Walikula wote. Ndio maana akasema Allahu a'lam, Mungu mwenyewe anajua ile habari ilikuwaje. Walikula wote na wakashiba. Hadithi imeishia hapa, lakini wafi riwaya, katika mapokezi mengine, fahala barakallahu Abubakar, kwamba aliapa la yat'amuhu, hatokula chakula kile. Fahalafatil mar'atu la tat'ama, na hata mkewe naye vile vile akaapa, basi na mimi sili vile vile. Ikawa nyumbani kumeingia mtafaruku. Fahalafa dhaifu awil adhiyaf, wageni nao vile vile wakafanya nini? Wakaapa, wallahi nasi hatuli. Alla yat'ama, nasi hatuli. Au yat'amuhu hatta yat'ama, au hatuli mpaka yeye ale. Si mnaona ile issue ilivyokuwa hapa? Kulikuwa na hasira kaja nayo Sayyidina Bakar radhiallahu anhu baada ya kuona watu hawali, akaapa kwa hasira, wallahi mimi sili. Mke naye akasema kama wewe huli bwana wangu, na mimi wallahi sili. Na wageni wakasema na sisi vile wallahi hatuli. Ndipo hapo Sayyidina Bakar kwamba akazinduka, imekuwaje? Mbona balaa kama hili? Akasema hadhihi minashaitan, hii yatokana nani? Yatokana na shetani. Fadaa bitaam, akaita chakula, yani akasema nileteni chakula. Fa akala wa akalu, akala yeye na wao wakafanya nini? Wakala wageni. Fajalu la yarfauna luqma, wakawa kila wakipiga tonge hawapigi tonge illa rabat min asfaliha, isipokuwa chakula kile kinaongezeka kama chemchem, akthara minha, kuliko kilivyokuwa mwanzo. Faqala, akasema ya ukhta bani Firas, ewe ndugu yake na bani Firas, we ma hadha, nini tena hii? Abubakar anasema nini tena, manake chakula gani kimekuwa kila kikiliwa kinaongezeka? Faqalat, akasema yule mama, wa qurrat aini, mpenzi wa macho yangu, we kiburudisho cha macho yangu. Na hapa tunajifundisha vile vile majina ambayo watu wanatakiwa waitwe majumbani kwao na wanaume zao. Mume wako sio mume, mwanamke mume sio Saidi, anaitwa Saidi, basi Saidi Saidi Saidi. Namna gani bana? Si heshima. Tumeelewana eh? Mwingine anamsubiri mpaka azae baba Saidi. Baba Saidi, baba Saidi ni bana. Mwanamke amwite mumewe nini? Bwana. Bwana wangu, mume wangu, habibi na kadhalika. Majina mengi chungu mzima mnayajua nyewe. Lakini Aziz, lakini sio kumwita kwa jina lake, si heshima wala si vizuri. Tumeelewana eh? Yusuf, mimi nikuita Yusuf na mkeo pia kuita Yusuf. Heshima gani bana hiyo? Tumeelewana eh? Inabidi watu wakifika nyumbani waseme ndio darasa tunasoma cha namna hii. Huyu mke Sayyidina Bakari ni mke ambaye anajua dini. Ewe mpenzi tulizo la moyo wangu, namwita.
Akamwambia wa qurrata aini, mpenzi wa macho yangu we, innaha alana la akthar, wallahi sasa chakula kimekuwa mkingi, minha kabla an nakula, kimezidi kuliko kilivyokuwa hatukula. Faakalu wakala wa ba'atha biha ila sallam, kisha wakampeleka wakipeleka kwa bwana mtume. Fadhakara annahu akala minha, yasemekana mpaka na bwana mtume anafanya nini? Akala chakula kile. Tumeelewana eh? Mapokezi mengine haya. Wa fi riwaya, na katika riwaya nyingine, inna Abubakar radhiallahu anhu qala li Abdurrahman, kwamba Abubakar alisema kumwambia mwana Abdurrahman, dunaka adhyafaka fa inni muntalaqin ila masala, kwamba wewe bwana, yani kama kumwachia wageni ile, washughulikia wageni, mimi nakwenda kwa bwana mtume. Fafrugh min qirahum qabla an ajia, yani wahudumie kabla msijarudi. Fantalaqa Abdurrahman faatahu bima inda, Sayyidina Abdurrahman akatoka akawapelekea chakula kilichokuwepo nyumbani. Faqala, akasema it'amu, kuleni. Wageni wakasema, faqalu aina rabbu manzili, na jamani nye mwenye nyumba yuko wapi? Muona sababu ya kutokula hiyo? Sisi Sharifu ndo umetuita tuje kwako, umetualika, kufika kule mwenyewe hatukuoni. Tumeelewana eh? Haiwezekani. Wakati mwingine unaona kwamba ama mbona haielekei, rafiki yetu yuko wapi? Anatuachia wali tu anaondoka. Umeelewana eh? Basi ndio wakaambia hivi, aina rabbu manzilina, yuko wapi bwana nyumba hii, nyumba yetu hii? Qala ta'amu, Abdurrahman akaambia kuleni bwana wewe, usilete maneno maneno bwana, mimi kuja hapa kula kula muondoke. Qalu, wakasema ma nahnu biakilina, sisi hatuli aslan abadan hatta yajia rabbu manzilina, mpaka arudi mwenye nyumba. Wewe sio ulotuita bana, wewe sio ulotuita bana, wewe tunakujuaje wewe? Tena hebu katafuta vijana wenzio cheze nao bana, sisi watu wazima situshughulishe hapa. Jamaa tumefahamiana eh? Sisi hatuli mpaka aje nani? Mwenye nyumba. Qala iqbalu anna qirakum fa innahu, akasema Abdurrahman, jamani nye kubalini jamani chakula mle hiji, fa innahu injaa, huyu bwana akija babangu, walam tat'amu, ikiwa hamjala nyie, lanayaqanna minhu, mtakiona cha mtema kuni. Abdurrahman anamjua babake. Sasa jamani kuleni, ya mumjui huyu. Akija hapa hamjala itakuwa shughuli pevu. Lanalqayanna minhum, mtakutana naye. Faaba, wageni wakafanya nini? Wakakataa. Faaraftu annahu yajidu alayya, anasema Abdurrahman kwamba nkajua sasa ili jambo litarudi kwangu. Ngoma itaangukia kwangu. Faaraftu, nikatambua tu annahu yajidu alayya, kwamba akija hapa babangu mimi ataniangukia mimi. Falamma jaa tanahaitu anhu, anasema Abdurrahman, alipokuja babangu ngajificha bwana, nikabiru. Kama mnajua maana kubiru. Abdurrahman anamjua babake kwamba hafati mambo ya mchezo. Akasema mara moja pili, katoa mkono akapiga kofi mtu au vipi, vitu kama hivi. Sema bwana wewe, tanahaitu anhu, mimi nikakimbia nikajificha. Faqala, akasema ma sanatu, ndio mmefanya nini? Karudi nyumbani pale. Ma sanatu, mmefanya nini? Fa akhbaruhu, akaambiwa habari iliyokuwepo, bwana hapa chakula wageni hawajala. Faqala, akasema ya Abdurrahman, anamuita mwanawe, Abdurrahman we. Fasakattu, mimi nikaminya. La ilaha illa Allah. Story nzuri sana Abdurrahman tuhadithia. Yumo ndani ya ile ile nyumba, lakini kajificha na anamsikia. Anasema sikujibu bwana. Tumeelewana? Fasakattu, nikanyamaza kimya. Faqala, sasa ndo alipokasirika Sayyidina Abubakar, akakasirika sema nini? Ya Ghunthar, we bwege we. Ananadia, we mpumbavu we, kwapi? Si hapo tu akasema aqsamtu alaika, na kuapia, in kunta tasma'u sauti, Abdurrahmani we, ikiwa unanisikia sauti yangu, lama jitna hujaja, Fakharajtu, nitakutokea. Tumeelewana eh? Kaita mara ya kwanza kwa vizuri, Abdurrahman, hakuitikia. Mara ya pili, wewe bwege, hajaitikia. Akasema sasa nasema hivi, kama unanisikia huko na hukutoka, nitakufuata sasa. Akaapa, wallahi naapa nakuapia, nikija huko mimi na hujatoka na unanisikia utanitambua. Fakultu, nikasema, kwa nasema fakharajtu, nikatoka sasa. Do, kachemsha Abdurrahman, katoka. Alivyotoka, fakultu, asema sal adhyafaka, baba waulize wageni wako. Tusiongee sana huko, tusiongee sana. Sal adhyafaka, waulize nani? Wageni wako. Sal adhyafaka. Faqalu sadaqa. Wale wageni wakasema bwana anasema kweli bwana, usimpige bure. Atana bihi, katujia na chakula bwana, akatuletea. Atana bihi, katuletea. Faqala, akasema innama intadhartumuni, nyinyi labda mlikuwa mnansubiri mimi. Wallahi la at'amuhu laila, mimi usiku huu sili. Abubakar akasema no bwana, mimi sili. Faqala al-akharuna, na wale wote wakasema wallahi la nat'amu, na sisi vile vile hatuli kama wewe huli, hatta tat'amuhu, mpaka wewe ule. Mtakutulisha sumu bwana, hatukubali sisi bwana, umetuita hapa tuje kula na wewe, ghafla unasema huli na sisi hatuli. Tumeelewana eh? Imekuwa kama yule bwana alokaribisha, alovamia shughuli ya watu. Kienda shughuli, anauliza bwana umealikwa? Kwani vipi bwana? Hapa unakuja walioalikwa tu. Nitakulisha yamini bwana, kabla hujala nitakulisha yamini. Akasema mimi yamini hunilishi, utanilisha wali ule pale. Yamini mimi hunilishi, umenialika nije kula wali, utanilisha wali. Yamini hunilishi hata siku moja. Tayib. Kwa hiyo akasema nisi hatuli mpaka wewe ule. Faqala, akasema wailakum, nyie magani bwana nyie, malakum, na nini, la takbaluna anna qirakum, kwa nini hamkubali sisi tukukaribisheni? Hati taamaka, lete chakula chako. Fajaa bihi, kikaleta chakula kikasogeza. Fawadaa yadahu, Sayyidina Bakr radhiallahu anhu akatia mkono. Faqala, akasema bismillahi alula min ash-shaytan, bismillahi alula au alaula, kwanza bismillah, yani faqala bismillah, maana akasema bismillah, akapiga bismillah, akasema nini? Alaula min ash-shaytani, ile ya mwanzo ilikuwa kutoka shetani. Ilikuwa nini ya mwanzo ile? Kile kiapo, wallahi na misili. Faakalu wa akalu, faakalu wa akalu, akala nao wakala. Tumeelewana eh? Nafikiri kisa tumekielewa eh? Tumejifundisha mambo mengi katika hadithi kama hii. Kwanza tumejifundisha namna ambayo Bwana Mtume alikuwa akiwasaidia maskini. Bwana Mtume alikuwa akiwasaidia nani? Maskini, kwa namna kama haya, namna kama hii, akiwazungumza, akiwaomba watu wawasaidie wale ambao hawana, wale ambao maskini hawajiwezi. Tumefahamiana eh? Hata hapa msikitini vile vile kuna mpango wa kusaidia wasiojiweza, watu wa Shandoni maskini wanatoka mikoani, wengine hawana jamaa, hawana nini, wanasaidiwa. Ni kama hivi. Tumeelewana eh? Jambo lina asili katika dini. Vile vile masahaba walikuwa na tabia ya kusaidiana, na kila ukiwa mkubwa ndio unatoa zaidi. Na tunajifundisha vile vile inawezekana sana mtu akamweka naibu Ndugu yake, mwanawe, kama Sayyidina Abubakar alimweka naibu Abdurrahman awashughulikie nani? Wageni. Yeye akaenda katika jambo kubwa zaidi, yani yeye akaenda kwa Bwana Mtume ambaye ni kubwa zaidi sallallahu alaihi wasallam. Tumefahamiana eh? Vile vile ina si jambo baya kwa mtu kurudi nyumbani ukaona mambo ndivyo sivyo ukasirika, ni tabia ya kibinadamu. Katika watu waliokuwa na hikma kubwa sana, waliokuwa wapole, Sayyidina Abubakar radhiallahu anhu alikuwa mtu mpole mwenye hikma nyingi sana, lakini katika haki alikuwa mkali. Kiingia nyumbani mle kuna jambo limekuwa ndivyo sivyo, hapakaliki. Umeona kijana wake kakimbia, kina kajificha, kaitwa we mpaka anasema sasa kama hukuja utanitambua na kutokea huko huko uliko. Na hivi ndivyo baba anavyotakiwa. Akiingia katika nyumba akivimba, vijana wote wajue kwamba leo shughuli ipo. Tumeelewana eh? Ajua kabisa kwamba leo shughuli ipo. Tunajifundisha mtu mwenye akili, hata kama aliapa kwa jambo fulani, akaja akaona lililo bora zaidi, aachane na lile la kwanza, ende katika lile lililo bora zaidi. Hivyo ndivyo inavyotakiwa, kama ilivyokuja katika aya wala taj'alu Allaha urdata imanikum an tabarru wa taqu wa tusli baina an-nas, au kama katika surati Nur zimekuja aya kadha katika habari kama hii. Hadithi hii ya kwanza inatufundisha karama walizokuwa na mawalii. Na walii wa kwanza kabisa ni nani? Abubakar radhiallahu anhu. Tumeelewana eh? Walii wa kwanza kabisa. Wengine wote wanakuja baadaye. Wengine wote wanakuja baadaye. Ndio waliomlazimu Bwana Mtume, alioishi naye, aliojifundisha mambo chungu zima, ndio maana mambo kama haya yanamtokezea. Na Sayyidina Abubakar radhiallahu anhu alikuwa mbora kwa mambo yake, na kubwa zaidi ni kutoa. Dini kuna kuswali, kuna kufunga, lakini kuna swala la kutoa katika njia ya Mwenyezi Mungu. Abu Bakar radhiallahu anhu alikuja akatoa mali yake yote, ndio sahaba mkubwa. Wa pili nani? Umar radhiallahu anhu alitoa nusu ya mali yake, mpaka Bwana Mtume akamuuliza, madha tarakta li auladika, watoto wako umewachia nini? Akasema nini? Taraktahu mithla, nimewachia kama hii, kwa maana kwamba akatoa nusu. Yani wewe fikiria kama una milioni 10 halafu uje utoe milioni 5 msikitini, unaonaje habari kama hii eh? Sisi wengine hata ukiulizwa hebu tukumbushe siku uliotoa ukumbuki, sababu huna tabia hiyo. Siku uliotoa msikitini sadaka wewe ukumbulizwe, wallahi ukumbuki, sababu huna tabia hiyo. Mwingine atakumbuka siku aliobanwa kweli kweli, hana namna ya kutoa, watu wote wamesimama na yeye ndo katoa. Sasa hapo na tena alipotoa anatia mkono mfukoni,
22.
ule mkono unaweza kubabadua na kutenganisha kati ya 10, 10,000 na 5,000, 2,000 na 1,000. Mle yeye angalie, kati ya mkono anafikiria ikakunja macho, akitoa anatoka na 1,000. Na ziko nyingi, ziko nyingi noti kule, lakini ana utaalamu ule.
Mtaalamu kweli 500
Kapekecha akavuta 1,000. Halafu nasema mtu wa sunna, sunna ipi? Ya kuvaa kanzu fupi basi. Sunna ndo hizi Sheikh. Pakitangazwa kutoa uje utoe tukuone unatoa. Sio kasema kwamba kwani lazima nionekane. Ndio, kuna wakati lazima uonekane. In tubdu sadaqati, sadaka mkizificha, mkiziweka wazi au mkizificha, Mwenyezi Mungu mwenyewe ndio mwenye kujua kila kitu. Kuna wakati inabidi utoe watu wakuone, tashji'an li ikhwanika. Umeelewana eh? Jambo limetangazwa dhahirisha, jamani nyewe hapa tuna shida. Kama leo mathalan hapa ulikuwa na ujenzi nini, ujenzi wa msikiti, hapa tuna shida kadha kadha, watu watoe pale, unatoa. Usije kwamba mtume akasema kutoa kwa siri bana, mimi sitoi, nitatoa kwa siri bana. Muongo. Tumeelewana eh? Na kuna wakati mwingine umeona kwamba shekhe, ngoja leo nitampa nauli. Sasa usisimame hapa tena kifua mbele tena na shilingi lako 100,000, shekhe, nimekuletea nauli leo, na watu wanakuona. Sasa hapo umeharibu sasa. Tumeelewana? Kuna wakati wa kutoa kwa siri na kuna wakati wa kutoa nini? Kwa dhahiri. Tumeelewana eh? Vile vile tunajifundisha Sura au namna ambayo kwamba watu wanasema majumbani kwao, unakuwa mkali nyumbani kwako kama tulivyoona, na mwanamke anakuwa na sauti nzuri na sauti ya mapenzi na sauti ya chini kwa mumewe. Vile vile tunajifundisha istihbabu al-ihdai ila salihina, sunna ya kutoa kuwapa watu wema ni sunna hiyo. Kwa nini? Kama tulivyoona bwana Sayyidina Bakar radhiallahu anhu alipochukua watu wale kwenda kuwapa chakula, naye mwenyewe naye vile vile akaenda kwa bwana Mtume sallam. Haya, twende katika hadithi ya pili. Wa an Abi radhiallahu anhu qal qala Rasul sallam, amesema bwana Mtume Abu Hurairah anahadithia kwamba laqad kana fima qablakum min al-umami nasun muhaddathun fa in yakum fi ummati ahadun fa innahu Umar. Subhanallah. Anasema Abu Hurairah radhiallahu, Mtume kasema walikuwa waliokuwa kabla yenu nyumati zilizopita, kuna watu walikuwa muhaddathun. Muhaddathun ay mulhamun, watu wanapewa ilham na Mwenyezi Mungu, sio mitume, lakini wanapewa nini? Ilham. Mtu anakuwa na feeling ya kusema kitu au kufanya kitu na kile kitu kikoa vile vile. Akasema bwana Mtume, fa in yaku fi ummati ahadun, ikiwa katika umma wangu yuko mmoja katika muhaddathuna, fa innahu Umar. Huyo ni nani? Umar radhiallahu anhu. Huyu bwana alikuwa mara nyingi anachokisema Qur'an nakuja kumthibitisha. Siku moja anasemekana alikuwa pale katika Kaaba, akatamani, akasema sa kwamba natamani ni swali pale katika makamu Ibrahima, pale pale aliposimama nani? Nabii Ibrahim. Tahamaki Qur'ani ikashuka ikaja kumwambia Bwana Mtume sallam, wattakhidhu min maqami Ibrahima musalla. Na ziko sehemu nyingi kama alivyotaka watu wanawake wa hijabu, tahamaki kaja aya, zikaja aya katika sura Al-Ahzab kwamba wanawake wafanye nini? Wa istiri, wafanye hijab maalum. Na kama vile vile wakati bwana Mtume katika vita Badri walipotekwa makafiri, Mtume akawashauri masahaba. Akawashauri nini masahaba? Jamaa, mnasemaje? Ndio tushawateka watu makafiri, tuchukue fidia, kwa maana kwamba mtu tumwambie bwana wewe ndugu huyo tajiri tunataka alete milioni 10 ili upate uondoke. Mwingine labda tumwambie hivi, mnasemaje nyie? Mtume akashauri masahaba zake. Umeelewana? Sanda Bakar anhu akatoa mawazo hayo kwamba unajua Uislamu sasa hivi sisi hatujakuwa na nguvu, tunahitaji pesa na kadha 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 kadha, basi watu waje wakombolewe. Ili kwa raia nani? Sayyidina Abu Bakar radhiallahu anhu. Umar akasema nini? Mimi naona tu wakate shingo tu hao washenzi wa makafiri hawa. Tuweke mfano. Hivi ndio vita vya kwanza. Hawa watu tumewakamata hawa. Mimi naona hawa wachinje tu, ili wawe ni mfano, wote watakao kuja baadaye wajue kama kule ukikamatwa hakuna fidia kule. Ukishikwa wewe kata shingo. Tena sio hivyo tu, sikiliza ninavyoona mimi bwana Mtume. Maana walikuwa ni watu wale kwa wale. Atafutwe katika si Waislamu, kuna mtu nduguye kafiri ndio yeye aitwe yule. Huyu yule kule nduguye yule kata shingo nduguye. Yaani mtu amkate shingo nani? Nduguye. Sio mtu yoyote tu, yule ndugu ya damu yule ambaye ndo kafiri yule, Muislamu hajafanya nini? Kata shingo. Na usije ukaona kama Sayyidina Umar alikuwa katili, anaexceed katika makosa. Hapana. Wale watu walikuwa baya bwana wangu wewe. Mwanamke wa Kiislamu anafungwa mguu katika farasi mmoja upande mmoja upande huu, farasi wanapigwa, mwanamke anachanika katikati. Ushenzi nini huo? Mtu anauliwa, anakatwa sikio kwanza, anakatwa pua, anatobolewa macho. Si ushenzi nini huo? Uwa tu.
Sema hawa watu washenzi mwana baya, wanakuja wanaiba, wanatia moto, yani wanafanya mambo ya kiajabu ajabu kabisa ambayo si haielekei kwa binadamu kufanya. Maana kutaka kumuua mtu muue tu, sio mtese. Lakini wao walikuwa wanatesa kupita kiasi, unamfanya mtu mpaka manake hatari. Kwa hiyo akasema, mimi huo ni wangu ni huo bwana, hapa litembee panga tu, hakuna hivyo wala hivyo. Lakini bwana Mtume akachukua rai sana Abubakar radhiallahu anhu. Kwa hiyo watu wakakombolewa. Allah jalla waala akashusha aya kumwambia bwana Mtume kwamba haikuwa kupokea fidia, haikuwa vizuri kupokea nini fidia, ilikuwa ni kukata tu, kujenga msingi. Kwa hiyo huyu bwana Sayyidina Umar radhiallahu anhu alikuwa ni hivi, alikuwa ni hivi kwamba yeye alikuwa ndio maana tunasoma hii hadithi kwamba ikiwa katika umati wangu kuna watu muhaddathuna, basi ni nani? Ni Umar. Watu ambao wanapewa ilham na Mwenyezi Mungu, anaposema kitu kwamba mimi naona kitu fulani, basi kinakuwa kweli vile vile. Anaweza mtu akasema kwamba sasa bwana we, mbona Sayyidina Abubakar ndio sahaba wa kwanza kabisa kwa utukufu, kwa ijma'i ya Waislamu wote, kwa nini Umar ndio awe muhaddathu? Kwa nini awe Sayyidina Umar ndio awe anapewa ile ilham na Mwenyezi Mungu? Jawabu ni kwamba Umar alikuwa akipewa hiyo ilham na Mwenyezi Mungu, Abubakar ile ilikuwa kutoka kwake mwenyewe, yeye alikuwa zaidi. Tumeelewana eh? Alikuwa zaidi zaidi, mara nyingi akiwafikishwa katika jambo, kama katika sulhu Hudaibia, wakati makafiri makoresho wa Makka walipotoa ushauri kwa Bwana Mtume sallam, fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi. Abubakar sema, Umar akasema hakuna hiyo. Yani alikuwa mkali, hakuna kukubali masharti kadha kadha. Sayyidina Abubakar radhiallahu anhu akamwambia kubali, kuna kitu kadha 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 kadha, kuna faida hizi na hizi na hizi na hizi na hizi. Alikuwa ni mtu wa compromise sana, alikuwa diplomatic Sayyidina Abubakar radhiallahu anhu. Na hasa hasa ilipokuja sharti ya kwamba makafiri wakasema kuanzia sasa mtu akisilimu, akija katika Uislamu nyinyi mumkatae, lakini mtu akatoka huku kwenu huku katika Uislamu akaenda kule, sisi tumkubali. Omar akasema ala, hiyo hakuna bwana, ngumu. Yani akitoka kwetu kuja nyinyi kwenu, nyinyi ndio mumpokee, ila akitoka kuja huku sisi tumkatae. Tumeelewana? Sayyidina Abubakar akamsihi Bwana Mtume, kubali. Tumeelewana? Mtume akakubali. Inasemekana Sayyidina Umar akaenda mpaka Sayyidina Abubakar kumlaumu, itakuwaje bana, hivi na hivi, itakuwa hivi na hivi, nende twende kwa Mtume, hii haiwezekani bana, sisi kadha. Kaambia Mtume akasema inni rasulullahi walastu asihi wa huwa nasiri, mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu wala si muasi, na Mwenyezi Mungu kaahidi kwamba atafanya nini? Atatunusuru. Tumeelewana? Sasa hapo unaona wazi kabisa ile faida kubwa iliyopatikana katika sulhu Hudaybiyah, kubwa kabisa faida yake ilipatikana. Tumeelewana eh? Ziko sehemu nyingi, sehemu nyingi. Hata wakati Bwana Mtume alipokufa kuna watu walifanya nini? Walirtadi watu wengine wakakufuru. Na wakati huo Mtume alikuwa kashaweka jeshi kwenda kupigana, jeshi kubwa kabisa, akamweka Saidina Usama bin Zaidi kuwa ni kiongozi wao. Na huku Mtume ndo kafariki, msiba mkubwa kwa Waislamu. Saidina Umar akamwambia Saidina Abubakar, bwana wewe, mimi ninavyoona mimi hii kikosi cha mashambulizi bora kwanza kizuie kwanza, tushughulike na msiba kwanza. Abubakar akasema nini? Siwezi kusitisha jambo alilolianzisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo sehemu nyingi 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 ambazo Sayyidina Abubakar radhiallahu anhu alikuwa taufiki zaidi kuliko Sayyidina Umar radhiallahu anhu. Mtu asije akaona kwamba itakuwaje itakuwaje, ndio ishakuwa hivyo, sio itakuwaje. Tuangalie ma afad alhadithi, faida nini hadithi hii inafidisha nini?
Hakuweka chochote, amesema kwamba bayanu fadli Umar bin Khattab radhiallahu anhu, ubainifu wa fadhila kubwa alizokuwa nazo nani Saidina Umar radhiallahu anhu. Sasa vitu kama hivi kutoka katika kinywa cha Mtume sallallahu alaihi wasallam, hadithi kama hii ambayo ni sahihi wala haina shaka ndani yake, halafu tena waje watu wengine waseme kwamba Umar na kadha na kadha na kadha, ni vichekesho. Hadithi hii imepokea Imam Bukhari, Imam Muslim na hata ile hadithi ya Abu radhiallahu anhu. Tumeelewana eh? Mwenyewe Mtume kasema, achilia mbali hadithi yale yaliyothibitika tulioyaona katika historia, ilikuwa kadha, ilikuwa kadha, ilikuwa kadha. Sasa aje mtu mwingine tena aje seme watu walikuwa hivi hivi, sema kweli. Maana wanaposema wao kwamba Sayyidina Abubakar na Sayyidina Umar ndio waliomuua Mtume hawa. Naam. Ash-Shaykhan kafirani ni hawa watu wawili, Abubakar wa Umar, hawa ndio waliofanya nini? Waliomuua Mtume. Na watoto wao ndio waliosijua mtulia sumu sijui, yani Aisha na Hafsa. Maneno ambayo hayaingia akilini shadifu. Ukiwauliza watu wote katika dunia, kwa mfano ukiwauliza Mayahudi, nani watu bora baada ya Nabii Musa? Watakwambia hawariyuhu, yani masahaba zake wale ndio watu bora, watakutajia sijui nani alikuwa nani masahaba zake. Waulize Wakristo nani watu bora, watakutajia watu wake, Paulo si nani waliokuwa pamoja naye. Lakini Waislamu tu waulize nani watu bora, watakwambia watu wabaya waliokuwa naye, Abubakar na Umar na Aisha ndio watu wabaya. Yenyewe vipi, mna akili? It doesn't make sense, sio? Yani msh maaqul, na kaingia akilini. Jamani, mnanifahamu? Mnafahamu sijui? Dini yoyote waulize watu bora ni nani baada ya mtume wenu, atakwambia wale waliokuwa naye. Ila mashia tu ukiwauliza watu bora ni wepi, utakwambia waliokuja baadaye. Sallu ala nabi. Waliokuwa naye wale ndio wabaya mno wale. Hapana, ukiambiwa nawe jiambie. Akili za kuambiwa nawe ongeza zako. Inshallah tusimamie hapa. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wallahu a'lam.